Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Lakini
Dogo Aslay alipo, hata Wasafi wanamtamani. Walishazingwana na Said Fella na yuko Wasafi. Sasa sijui kitaendea na Aslay alipo, ana mkataba na Sony. Sasa sijui watauvunjaje huo mkataba ili atoke Sony aje Wasafi. Ushaelewa? Na sielewi kule kwa nini Aslay Sony, unajua ina matatizo sana. Sony ndio wanavyompoteza hata Young Lunya. Lunya naye kahiti hapa, Sony wamemdaka. Ndio maana unaona Young Lunya hatoi ngoma kama alivyokuwa huru. Ushaelewa? Davido alijaribu Sony akaja kuwakataa. Diamond ndo alikataa kabisa Sony awe huru. Rose Muhando alishasaini Sony. Nani na Kaya alishasaini Sony. Kwa hiyo wana mambo kwamba Sony unasaini, chagua producer wako kama ni wa Tanzania mnarekodi. Unaweza ukarekodi album nzima, wanakuambia rekodi album. Ndio maana Marekani msanii akisaini label, studio hii hapo, fanya kazi, unarekodi nyimbo karibu 200. Ukisharekodi karibu nyimbo 200 alafu anataka kutoa kuchagua sasa za kwenye album, unashangaa nyimbo 200 wanachagua nyimbo 15. Zingine wakwambia hizi hapana, kama vipi? Ndio maana Marekani wakuta msanii anafariki ana manyimbo studio kibao. Mtu anaweza kaenda akachukua chorus, kama unavyoona mtu anachukua chorus ya Tupac, anachukua verse ya Tupac, anachukua chorus ya Notorious, anachukua yani ya wale waliotangulia nini mbele za haki. Ushaona sasa Sony ukisha sign ni Sony ya Afrika hiyo, sio Sony ya Europe. Kuna Sony ya America ndio kina Chris Brown na kina Michael Jackson. Kuna Sony ya Europe na Afrika. Sasa hii ya Afrika iko South Africa ndio walisign hao wasanii. Lakini wasanii wakisaini wanapotea kwa sababu jamaa wanaamua wao ni lini waanze kusikika. Sasa sielewi kama wanapaga hela ya kula ya kujikimu, I don't know. Kwa hiyo Dogo Aslay ana mkataba na Sony, lakini Watanzania wamemiss, hata wasanii wenyewe tumemiss Aslay kwa sababu tunajua Aslay ni mkali na ni mwandishi mkali.
Sawa. Kuna kitu umezungumza hapo natamani tukiibue kwenye mjadala. Umezungumza kuhusiana na Baraka the Prince ambaye alikuwa anaitwa Baraka the Prince. Tulimuona akiwa anafanya kazi peke yake na akafanya vizuri sana. Yani alikuwa msanii ambaye lazima utasikiliza ngoma zake. Lakini baadaye tukamuona kaungana na Alikiba, na hapo ndo matatizo yalipoanzia. Alitoa ngoma moja kama sio mbili na Alikiba, baadaye hatukumuona tena Baraka the Prince. Unahisi Baraka the Prince yeye ndo mwenye shida? Kwa sababu kilichotengenezwa kwenye mitandao pia ya kijamii tunamuona kama yeye ndo mwenye matatizo.
Watu hata wewe mwenyewe Baraka the Prince umjui. Mkataba wa kwanza wa Baraka the Prince kama msanii niliuandika mimi. Ndio nakwambia leo, na wewe Mtanzania ujue leo, au wewe msanii au mdau wa muziki ujue leo. Baraka the Prince alikuwa Mwanza. Alitoa nyimbo yake inaitwa, ilichezwa sana Mwanza. Alikuwa Mo Records, ambao baadaye Mo Records alienda kufanya kazi producer QZ Don, ambaye alikuwa anafanya kazi na kina Mangwea. Akiwa Mo Records, Baraka the Prince alitaka aondoke Mo Records. Akatokea mshikaji wangu anaitwa Rajabu Nyakato. Akawa anaandaa matamasha, akawa anataka lebo ya muziki. Ushauri wote Rajabu alikuwa anachukua kwangu. Sometime niko Geita, Rajabu ananiambia njoo Mwanza kuna kitu hiki na hiki na hiki. Mpaka wasanii mimi kwenye matamasha yake mimi ndio nilikuwa nampa connection ya wasanii mbalimbali. Kulikuwa na ukumbi unaitwa Mashi Hoteli pale Nyakato, unaujua? Yes. Kwa zile show zote mimi ndio nilikuwa nampa connection nani? Rajabu, za wasanii wanapiga show pale, kina wengi tu walishapiga. So Rajabu akawa anamtaka nani? Baraka the Prince awe chini yake ampromote. Hapo Rajabu ana connection na Bob Junior kama producer. Kangia po, mmeshaelewana? Tumeshaelewana. Kwa tunasema mkataba anatoka Mo Records. So fine, so fine, kama unakumbuka nyimbo so fine. So fine. Shale iliwika sana Mwanza. Shale leo. Mo Records yo. Kwa hiyo Rajabu washaelewana wao. Rajabu nikamwambia hivi, sikiliza, mimi sipendi wasanii kuonewa. Mimi ndo mwanaharakati wa sana. Kama unanishikisha kwenye mkataba, ninachotaka wewe na Baraka muwe win-win situation. Wewe utachukua 50% na Baraka asilimia.
Studio utamlipia wewe kwa Bob Junior, yani kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam pa kukaa, kila kitu, gharama zote anazotaka Bob Junior za studio ni juu yako. Mavazi kwenye video ni juu yako, kila kitu ni juu yako. Lakini mnapopiga deal yoyote au mmeuza album, mmepata show, wewe 50 na yeye Rajabu alikubali. Muulizeni Baraka. Alipokubali Rajabu, mimi nilikuwa niko hoteli moja Kirumba, nikatoka Nyakato mpaka Kirumba, ndo nikakaa nika dada wa reception, naomba karatasi na peni, ndio nikaanza kuandika ule mkataba, nikauandika, ushanielewa. Baadaye asubuhi mimi nilikuwa naenda Kisesa kumcheki bi mkubwa, nikapita nikamwambia Rajabu, niko na mkataba hapa, hapo umeandikwa kwa karatasi na peni, ili wao waende stationery wakafanya nini, wakaprint. Kweli Rajabu akaja, nikampa ule mkataba, akaenda kuprint. Nikamuuliza Baraka saa ngapi, akasema saa 10 jioni. Kaambia hapo mimi nikaenda Kisesa. Kaka sasa jioni mtoka Kisesa nikawa Nyakato, Baraka huyu hapa. Mashi hotel tukakaa. Baraka, umeona mkataba wewe unachukua kwa biashara yoyote, dili yoyote, wewe ngapi? Na huyu Rajabu ngapi? 50. Kweli wakasaini. Kusaini ndio pale safari ya Baraka the Prince kuwa wapi? Dar es Salaam kwa Bob Junior. Wakati akiwa na rekodi kwa Bob Junior, gharama zote analipa Rajabu. Akakutana na Kid Boy Tetemesha Records, alikuwa anatangaza Radio Free Africa. Sasa Baraka hapo kasha kuwa sasa ni tunda sasa. Shaelewa. Karubuniwa na Kid Boy. Kajiunga wapi? Tetemesha Records. Bila kumwaga nani? Rajabu. Rajabu ananipigia mimi simu, bwana dogo hivi na hivi kanikimbia. Rajabu akamwacha kama alivyo, na Molekos walimwacha kama alivyo. Ndio akawa na nani Tetemesha Records Kid Boy, ambaye Kid Boy sasa hivi yuko pale Clouds, ila sio hatangazi tena, yuko ndani mle sijui kitengo gani. Ikaenda ikaenda na Kid Boy akaona apate maslahi. Baraka the Prince. Kakinukisha. Kasepa kaenda wapi? Kaenda kwa Mgalula. Akaenda kwa kina Alikiba sasa. Na Seven Mosha alikuwa bosi wake Alikiba. Kaona kina Alikiba kule yani huko kwa Tetemesha kaondoka bila mkataba kuisha. Shaelewa. Ikawa vita sasa na nani Kid Boy. Na wakati wa Kid Boy yuko Clouds, lazima akubanie sasa. Lazima apige pini. Sababu ana kitengo mle Clouds, bwana udogo kazingua, msipige. Ndio nyimbo za nani Baraka zikaanza sasa kuwa zinapotea, anafanywa figisu za chini bila Baraka kujua. Kaamia kwa kina Alikiba, akaenda kule kikanuka. Kunuka kama ulivyoona, akatoka wewe na Alikiba.
Hapo kwa Alikiba hapo inaonyesha Baraka ndo mwenye matatizo.
Sasa mimi siwezi kujua nani Alikiba mwenye matatizo au Severi au Baraka.
Sababu mpaka leo hii
Baraka kwa jela usilete ujinga. Wewe nakwambia katika msanii kwa jela usilete ujinga Baraka. Ai ai ai. Mnaumizana wewe. Sasa siwezi kusema Baraka na matatizo au Seven, kwa sababu bosi wao si ni Seven.
au Alikiba. Kwa sababu sasa unajua mfumo ulionekanaje? Yaani kama Alikiba ndo yani kama aligombana na Alikiba.
Alifanya Alikiba ni nani? Seven Mosha. Ashawahi kuwa manager wa nani? Wa Ommy Dimpoz, nafikiri na Alikiba ndo aliyempeleka Ommy Dimpoz pale. Ashawahi zamani kuwa manager wa nani? Wa TID. Sawa. So Seven Mosha ndo nini bosi wa Trace TV kwa hii yes. Na amewahi kuwa bosi pale East Africa TV. Kwa hiyo mambo ya entertainment anajua. Kwa hiyo sasa siwezi kusema nani mwenye tatizo, nafikiri pale ni maslahi tu. Baadaye kutoka pale sasa sio Kings Music, hiyo lebo ya Seven. Nini? Yes. Kutoka sasa ndio wakawa kwa Mgalula. Mgalula ni hao watoto wa Chifu Ingia wenye walikuwa na disco inaitwa Papichulo pale Mwanamboka. Washikili zangu akina Mgalula. Na yeye akawa na nani? Na hiyo kampuni yake. Akamsaini nani? Baraka the Prince pamoja na huyu dogo naye kapotezwa. Kadogo kalikuwa kanaimba na kalikuwa hiyo lebo pamoja na Baraka. Lazima tukumbuke bwana, ili Watanzania wa enjoy.
Nyimbo gani kama
Kadogo kaliimba sana, kawa anapigwa sana Clouds. Kengine kalikuwa na Baraka kadogo tu hivi kanatokea na kenyewe Morogoro. Acha Tumbulo, Timbulo alikuwa mwalimu. Timbulo ni mkubwa kwako kadogo.
Tukakumbuka huko.
Ungesema nyimbo tungejua.
Kalikuwa kanaimba misiri ya kina Baraka, wakawa lebo yote ya kina Mgalula. Bright.
Ungesema sasa. Bright yuko wapi?
Si ndio hiyo sasa, hilo paka na sasa. Kwa hiyo bwana Baraka sasa, Baraka alipo moto ukawaka pale na kina Alikiba na kina Seven Mosha, ndo akaenda wapi lebo ya Loyo Entertainment ya kina Mgalula wenye disco la Papichulo pale Mwanamboka Kinondoni. Kasaini yeye pamoja na Bright. Wakawa pale sasa, wakapromotiwa, lakini sasa kina Baraka na Bright Nesi alishazingua lebo gani? Sasa wakawa wao hawaelewi. Unajua ile game, mimi ndo najua siri zote za muziki, na ndio maana mimi kunizima ni ngumu sana. Sasa madogo wakikanyagwa sehemu hawajui nani kakukanyaga. Kumbe figisu zinatoka Clouds na vyombo vyote kuanzia Kid Boy, kuanzia kila Alikiba, kwa hapo huyo asifai asichezwe. Ndio kifo cha nani? Cha Baraka. Bright naye kuna kipindi akahojiwa kwenye interview akasema mimi bwana nabaniwa toka nimetoka. Kumbe alivyotoka Bright pale nani kwa kina Mgalula, sasa naye kina Mgalula si wana connection, wakapiga simu, oya dogo anazingua, msipige nyimbo zake. Ndio kifo cha nani? Cha Bright. Sasa hivi Bright waga anaenda chaka kwa chaka huko mikoani huko, ndio maana Bright yavalili hamumsikii shalala nzuri. Kwa hiyo ndio Baraka the Prince ni hapo. Bright ana kipaji kikubwa, Baraka the Prince, lakini kipaji kimefanya nini? Kimegandamizwa. The same kwa Aslay, lakini Aslay leo anapata label powerful. Hata akienda Wasafi pale Aslay utaona shughuli yake ilivyo pevu. Yeah, man.